Ilionyesha kwamba atakayekuja kuwa mwenye mamlaka ni mwanamke, na kweli ikatimia mwanamke, kwa sababu ndoto sio lazima ikwambie kwamba fulani ndo atakuwa kitu fulani, inakuja kwa maono. Unaposikia ruya ni maono. Sasa mwisho wa mwaka huu umekuwa na matukio mengi sana, na tunaposema mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka kibinadamu, tunazungumzia mwaka wa kidunia, kwa sababu katika Uislamu kuna miaka ya kidini, si ndio shekhe nani? Kuna miaka ya kidini, tuko katika, kuna mwaka wa Kiislamu, tunazungumzia miaka ya kidunia kwa sababu tuko duniani, ambapo leo ni tarehe 10 Disemba mwaka wa 2024. Katika maono ya ndoto, mwaka huu utakuwa ni mwaka mgumu sana. Kwa nini tunasema utakuwa mwaka mgumu sana? Utakuwa mwaka mgumu sana, ni mwaka ambao utakuwa na misukosuko.